Leo tupo kwenye hichi kituo cha uzalishaji mboji katika soko la Simu 2000 ambacho kinapatikana katika stendi ya Simu 2000. Na kituo hichi lengo lake kubwa ni kuchakata mboji ili kuzifai kwa matumizi yanayofaa kwa maana ya kilimo, bustani na kadhalika. Hapa kwenye hili soko kama wengi tunavyofahamu ni soko ambalo linazalisha sana taka zinazooza ambazo zinazotokana na matunda. Hili soko ni maarufu sana kwa matikiti, lakini na bidhaa zingine kama mahindi na kadhalika. Hizi taka zote zinafaa kuwa na, zikifanyiwa mchakato, zinafaa kuzalisha mbolea ambazo mbolea hizi zinafaa kwa ajili ya matumizi ya mengine.
Kituo hiki kilianzishwa na ni matokeo chanya ya Zero Waste Academy ikiwa chini ya Nipe Fagio pamoja na Gaia na UMI Fund. Kwenye Zero Waste Academy kuna participants 59 ambao waliweza kushiriki kwenye hiyo academy, na hao participants baada ya kushiriki walipata fursa ya kuandika proposal ambao kila mtu aandike proposal atakaweza kuimplement Zero Waste kwenye jamii yake. Kati ya hao washiriki ambao waliweza kushiriki, na mimi pia kupitia program ya Youth Ambassador ambayo iko chini ya Nipe Fagio, nilikuwa miongoni mwa washiriki ambao ni 59. Miongoni mwa washiriki 59 ni watu 11 waliweza kupata microgrant kutoka UMI Fund ambayo ilisaidia kila mtu kwenda kuimplement Zero Waste kwenye city yake. Kupitia hiyo microgrant ya UMI Fund niliandika kuhusu uzalishaji wa mboji masokoni au udhibiti wa taka ambazo zinaanzishwa masokoni, kwa sababu Nipe Fagio tulifanikiwa kuimplement Zero Waste kwenye jamii, lakini pia tulikuwa bado hatujafikia kwenye masoko. Kwa baada ya kupata hiyo microgrant niliweza kufuatilia kwenye manispaa, ambapo manispaa ya Ubungo ilikuwa iko tayari kuanzisha hiyo Zero Waste kwenye soko la Simu 2000.
Hapo awali kwa kweli haya matikiti yalikuwa yanatupwa tu, au labda ni wenzetu wengine labda wanaokuja hapa kwa ajili labda kuchukua labda kuwapelekea wanyama, lakini sasa hivi hapa bwana hawachukui tena moja kwa moja. Tunayapeleka wapi? Tunayapeleka moja kwa moja kwenye kiwanda chetu. Asilimia nyingi tunayapeleka kwenye kiwanda chetu matikiti yetu.
Kwa kweli taka zilikuwa nyingi, taka zilikuwa nyingi. Tunakesha hapa, magari yanakesha usiku na mchana kufanya kazi ya kuondoa taka, lakini bado ulikuwa unakuta kwamba tunafika mahali tunazidiwa, kama nilivyokwisha kusema, hasa kipindi kile cha miezi ile ya matunda mengi, cha mananasi, machungwa, maembe.
Kabla ya kujengwa kituo hiki hapa Mawasiliano kulikuwa na changamoto kubwa sana ya taka. Kwenye eneo hili ambapo kituo kimejengwa ilikuwa ni dampo, niseme labda nilikuwa ni dampo bubu, ambapo taka zote ambazo zilikuwa zinazalishwa hapa sokoni zilikuwa zinawekwa hapa, zinatupwa hapa. Kwa ilikuwa ni changamoto kubwa, taka zilikuwa zinajaa sana. Ilikuwa mtu hata akifika hapa, hata akiwa kwa mbali anaisikia harufu. Isitoshe wafanyabiashara walikuwa wanafanya kazi hapo hapo kwenye hayo mazingira. Soko lilikuwa hapa hapa, tofauti na kwa sasa hivi limehamishwa, limesogezwa mbali kidogo, ambapo sasa hivi pia imekuwa ni fursa zaidi kwa watu ambao wanazalisha mboji hapa au wakusanya taka hapa Mawasiliano, wanakuwa wanatoa hizo taka kuzileta hapa kwenye hiki kituo. Baada ya kutenganisha hizi taka, watu wetu ambao ndo wakusanya taka hapa sokoni au watu wa usafi wanaenda kubeba hizo taka kuzileta hapa kuviweka katika vizimba vyetu. Tumejenga vizimba ambavyo vina uwezo wa kubeba taka kuanzia tani 2. Kapasiti ya facility hii, chemba moja ina uwezo wa kubeba taka tani 2.5, lakini chemba moja ukubwa wake ina upana wa mita 2 na urefu wa mita 2 na kimo chake ni mita 1, ambapo taka ambazo zinaingia ni tani 2.5 na taka ikiwa tayari inatoa tani 1.25. Lakini pia taka inakuwa inaingia, ikishaletwa inaingia kwenye chemba ambazo ni hizi chemba za tofali. Ikishaingia hapa inakaa kama siku 7 mpaka siku 10. Baada ya kukaa hapo, lakini kabla hawajaziweka humu, kuna huu mzani ambao tunatumia kupima. Inapimwa taka ambayo inaingia humo. Lazima tujue ni wingi wa taka kiasi gani ambao tunaingiza kwenye chemba, lakini pia kwa ajili ya kutunza data ambazo zinakuwa taka ambazo zinakuwa zinakusanywa hapa.
Data au kitengo cha data tuna dili zaidi na ukusanyaji wa taarifa na takwimu sahihi za taka kwa ajili ya kuweza kuweka mipango sahihi pamoja na maamuzi ya kisayansi katika kukabiliana na changamoto za taka katika jamii. Na pamoja na kuweka hiyo mipango au kazi kubwa ambayo tunaifanya, lakini tunakuwepo na takwimu sahihi au data sahihi ambazo zinatusaidia katika kuleta mabadiliko ya kisera, lakini pia mabadiliko ya kimkakati katika kuweka njia sahihi za kuweza kukabiliana na uchafuzi unaotokana na taka, hususan taka ngumu katika mazingira. Na Nipe Fagio imekuwa ikikusanya data kwa takribani zaidi ya miaka 13, na katika miaka hiyo yote ambayo tunakusanya hizo data tunazitumia kwa ajili ya kuweza kushirikisha serikali, kushirikisha wadau, kushirikisha jamii na kuona ni njia zipi sahihi kwa pamoja tunaweza tukaziweka kama mkakati wa kukabiliana na hizi changamoto ambazo zinaibuka katika jamii. Na upande wa taka ozo, tunachukua takwimu au data za taka ozo kwa ajili ya kuweza kuelewa na kufahamu vyanzo vya uchafuzi wa hizo taka au vyanzo vya uzalishaji wa hizo taka ozo, lakini ni kwa kivipi zile taka ozo zinapelekea madhara katika mazingira, ikiwa ni pamoja na madhara yatokanayo na utoaji wa hewa ukaa, mfano wa kaboni pamoja na methani. Kwa hiyo kwa kutumia data ambazo tunazichukua za uzalishaji wa taka ozo katika maeneo ya jamii, tunapata kufahamu ni kiwango gani au kiasi gani cha methane kinazalishwa katika mazingira na kinaenda kabisa kuharibu mfumo mzima wa ikolojia ya dunia, hususan mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ambazo ni nzuri kwa afya yako, hakuna kemikali hapa, 100%. Kwa hiyo ukipata hii nyumbani kwako una uhakika kwamba utakuwa unakula. Wanatusisitiza matatizo sasa hivi ni mengi, kwamba mambo ya viwandani haya yana mambo mengi sana. Kwa hiyo ukitumia mbolea hii ukazalisha mboga yako nyumbani, una uhakika kwamba utapata chakula ambacho ni bora na ni kizuri kwa afya yako.
Baada ya mbolea kuwekwa hapa, ambapo hapa ndo final destination ikiwa imeshatoka kwenye chemba, ambapo mbolea yenyewe ndo inakuwa kama hivi. Hatua inayofuata ni kuchekechwa kwa ajili ya kutoa vitu ambavyo bado ni vikubwa vikubwa, inakuwa katika small particles kwa ajili pia ya kufanya uhifadhi kwenye mifuko, lakini pia ikishahifadhiwa ndo inakuwa iko tayari kwa ajili ya kuuzwa na mteja anakuwa anakuja anachukua sasa ikiwa tayari imekuwa packed kwenye mifuko baada ya kuchekechwa.
Wateja wakubwa wa mbolea yetu, kwa sababu bado hatujajitangaza rasmi, basi wamekuwa wateja wetu bado ni wadogo. Wanakuja wanachukua kama hivi kilo 50, kilo 100, bado watu wa michicha michicha hivi. Lakini nategemea kwa kadri tunavyokwenda na mradi unavyokuwa, basi tutapata wateja wakubwa zaidi. Wafanyabiashara kwanza tayari wanatupa ushirikiano mkubwa, kwa sababu tayari tushaweka utaratibu kama hivyo, tumeshapanga maana. Kwa hiyo kwa sababu kwenye jamii ya watu wengi unaweza ukakuta watu wengine wanaelewa, wengine, lakini tunajitahidi wale wasioelewa basi tuwaeleweshe, lakini shughuli inakwenda vizuri kabisa, kwa sababu mwenye kuelewa wote wanaweka kwenye mapipa mule, sisi tukifika inakuwa kazi rahisi kwetu kubeba na kuleta huko.
Mradi huu umenufaisha zaidi ya wafanyabiashara 164 ambao ndo wanahusika zaidi katika kutenganisha hizi taka sokoni.
Sheria tumeshaikiana hapa kwamba lazima mazingira yetu kwanza yawe mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi na zamani ni vitu viwili tofauti sana, tofauti. Tunajitahidi sana sana kwa sababu tukimkuta mtu kwanza tunaweza tukampa tu adhabu bwana, ili kama ni tikiti yako hakikisha weka kwenye nini? Kwenye hichi chombo. Bahati nzuri kila mtu anatii amri kwamba kwa kweli sasa sheria hiyo inafuata. Lakini wakati ule tulikuwa hatuna vyombo, basi popote pale mtu anafanya nini? Alikuwa tu analiweka ile tikiti, sasa hata kama linamwaga maji litakuwa yeye kama anaona kama yeye ni vitu vya kawaida tu. Lakini sasa kwa sababu kuna vyombo maalum, tukikukuta unafanya hivyo, sisi hatuwezi tukakubali kabisa kabisa kwamba bwana haiwezekani kitu kama hiki. Lakini tunashukuru wafanya biashara pamoja na wanunuzi wetu, tukiwapa elimu hii kidogo wameipokea na wanaelewa nini cha kufanya.
Sababu huu mradi umekuja na vitendea kazi, umetuletea vitendea kazi hapa. Kuna toroli kubwa pamoja na machepe, na pia kuna vijana hapa wamepata ajira Kupitia mradi wa Nipe Fagio.
Mradi huu umekuwa ni tija zaidi pia kwa hapa sokoni. Nishukuru serikali ya Ubungo au manispaa ya Ubungo kwa ushirikiano ambao inatoa kwetu sisi. Kusema ukweli, imekuwa ni tofauti toka tumeanza kuimplement Zero Waste sehemu zingine. Kwa Ubungo wametoa ushirikiano mzuri sana. Kwanza wameweza kubeba huu mradi kama ni wa kwao. Wameweza kubuy na kuchukua hawa waste collectors ambao wanafanya kazi hapa na kuwaingiza katika system yao, especially system ya malipo. Kwa hiyo wakusanya taka hapa wako chini ya manispaa, wanaweza kulipwa na manispaa, lakini pia income ambayo inatokea hapa inawasaidia wao pia kuendeleza huu mradi ili usife. Mradi unakuwa ni mradi endelevu. Baada ya wao kuwa chini ya manispaa, manispaa imeweza kubuy, kwa kila kitu kipo chini ya manispaa, mambo yanaenda vizuri, kazi zinafanyika vizuri.
Kwetu sisi huu mradi wa uchakataji wa taka kwa mbolea umekuwa na tija sana, kwa sababu kwanza kabisa kijamii umetoa ajira kwa vijana wetu, ambacho kwetu ni kitu kizuri. Watu ambao mwanzoni walikuwa tu wamekaa labda hawana kitu cha kuweza kufanya, au kwamba walikuwa na shughuli nyingine, lakini inaweza kuwaongezea kipato na pia imeweza pia hata kuwaongezea ujuzi, ambacho kitu kama hichi mwingine angeweza kupata kwa kuingia darasani alipie ajifunze, lakini nyie kwa kutuletea mradi huu wameweza kutrain watu hapa na kuweza kupata huo ujuzi ambao wanaweza kuutumia sehemu nyingine yoyote.
Kwa kweli sasa hivi nimeshajua sasa hizi namna utengenezaji. Hata ukiniambia sasa hivi hata niende hata Singida huko naweza nikawafundishe, natakiwa hivi, unaweka hivi, unaweka hivi. Kwa sababu hii tunaoitupa mara kwanza kwa takataka zinatupa, hii ni mali, ni hela hii sasa hizi.
Sisi kwanza maisha yetu kwanza imetutengenezea ajira. Imetutengenezea ajira, tumeweza kupata ajira, tunakuwa na uhakika, tunapata kipato na tunaendesha maisha yetu na familia zetu kwa ujumla. Imetusaidia kwa kiasi kikubwa.
Kwa kweli mimi mpaka nafanya kazi hapa naona mabadiliko yangu yamebadilika, tofauti na angali nilikuwa hapo mwanzo. Mwanzoni mimi nilikuwa nafanya kazi yangu kubwa, ilikuwa kazi yangu garden na kufagia TANROADS kule stand kule. Lakini baada ya kuja hapa kushirikiana na ndugu zangu hapa, naona at least sasa hivi maisha yangu kidogo angalau at least kidogo, sio kama mwanzo.
Kama mimi imenisaidia kwa kiasi fulani, kwa sababu nategemea sasa hivi ninapata hela kwa mwisho wa mwezi, kwa sababu kama nilikuwa sijui akaunti ya NMB, lakini sasa hivi kupitia mradi huu wamenifungulia akaunti. Kwa hiyo na mimi kidogo nimekuwa naweka hela tofauti na wakati ule. Ina maana kwamba ikiwekwa kiweka hela na hela inabakia. Kwa hiyo hiyo ni ushauri wangu.
Kwa kweli tunashukuru, tumenufaika, maisha yetu yanaenda vizuri tofauti na mwanzo tulipokuwa tunaishi. Hasa kwa upande wangu sasa hivi na majukumu na kuna mtoto anasoma darasa la 4 nasomesha kupitia hela hii ya mradi. Nimepanga chumba, naishi vizuri, sina shida yoyote.
Tunashukuru hapa katikati tulipata mdau ambaye ni Nipe Fagio. Alikuja tukafanya mazungumzo naye kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Ubungo, tukajenga kituo hichi hapa cha uchakataji mbolea, ambazo mbolea hii inapatikana kutokana na taka zile ambazo zilikuwa kero jana. Sasa imekuwa ni msaada sana kwa sababu soko lilikuwa linazalisha wastani wa tani 2 mpaka 3 kwa siku, ambazo zilikuwa zinahitaji magari ambayo yana gharama za mafuta kupeleka dampo ambalo linapatikana karibia kilomita 60 kutoka hapa kila siku. Usipo gari likipata breakdown au likienda kufanya kazi nyingine, ina maana tayari hapa panakuwa ni kero na inakuwa tena sio salama kwa matumizi ya soko, sababu taka zikusanyika zitazalisha maji maji ambayo saa nyingine yanakuwa na madhara kwa watumiaji wa soko. Lakini sasa hivi kwamba taka ikizalishwa pale inakuja kwenye kituo hichi hapa, inachakatwa na vijana wetu ambao wamefundishwa, wanabadilisha ile taka inakuwa mbolea. Kwa hiyo unaweza ukaona hii mbolea hapa inaonekana ni mbolea inafaa kwa matumizi kwenye bustani au kwenye wale wanaolima mboga mboga, wanaolima bustani za maua huku barabarani kama tunavyoona, zimegeuka zimekuwa mbolea. Hapa tulipo hatusikii ile kero ambayo tulikuwa tunaipata hapo awali. Kwa hiyo mradi huu umekuwa ni wa manufaa makubwa kwa manispaa ya Ubungo, lakini na kwa watumiaji wa soko hili, kwa sababu zile kero za harufu, zile kero za wadudu wanaoruka kwa maana ya nzi ambao walikuwa wanajaa hapa, Zile kero za utiririshaji wa maji ambayo yalikuwa ni kero kwenye chuo cha sheria hapo mnavyoona sasa hivi zimekoma. Lakini imekuwa na faida kwa halmashauri pia, kwa sababu zile gharama za kubeba taka na kusafirisha kwa kilomita 60 sasa hivi zimekuwa hazipo, kwa sababu taka zinachakatiwa hapa.
Kuna baadhi ya shule zinakuja kuchukua hapa nani hizi mbolea. Sawa, kama shule ya Yusuf Makamba pale kupitia dada yetu Mariam huyu ambaye yuko huu mradi wake ndio anauendesha. Washapewa elimu, wanakula vibustani, wanalima lima michicha nini mboga mboga hizi.
Hapa shuleni tuna klabu ya mazingira ambayo tunajumuisha wanafunzi wote na wale ambao tunashirikiana nao zaidi katika utunzaji wa mazingira hapa shuleni. Katika shughuli za mazingira huwa tunatumia mbolea ya mboji.
Kwa hapa shuleni tunajishughulisha katika utunzaji wa mazingira kwa namna mbalimbali. Mojawapo ni upandaji wa mboga mboga na maua katika viunga vya shule yetu ili kufanya mazingira yaonekane ni mazuri na ya kuvutia. Kwa upande wa mboji, kwa sisi ambavyo tunajishughulisha hapa shuleni, mboji imekuwa yani imetusaidia sisi katika upandaji wa mboga mboga hapa shuleni, ambapo tunaiandaa mboji yetu na kuiweka katika viunga au vitalu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya mboga mboga kwa ajili ya upandaji wa mazao, na inasaidia katika ukuaji na uongezaji wa virutubisho katika mazao ambayo yanatusaidia hapa shuleni katika chakula.
Tulianzisha mradi huu kwa ajili ya kupunguza taka ambazo zinaenda dampo. Kwa hapa Dar es Salaam dampo liko moja tu ambayo ni Pugu dump site. Taka nyingi especially taka ozo zilikuwa zinaenda dampo. Zaidi ya 70% ambazo zinazalishwa kwa hapa Mawasiliano ni taka ozo. So taka nyingi ambazo zilikuwa zinazalishwa hapa zinaenda dampo, lakini kwa sasa hivi hapa Mawasiliano tuna uwezo wa kuchakata tani 30 kwa mwezi ambazo zinachakatwa hapa, tani ozo tani 30. Lakini pia tumepunguza kiasi cha wingi wa taka kuanzia tani 75 kwa mwezi, ambapo tani 30 zinatengenezwa hapa kwenye kituo chetu cha uzalishaji mboji, lakini tani 45 zinauzwa kwa watu ambao ni wengine kama wakulima au wafugaji ambao wanakuwa wananunua aidha matikiti ambao bado wanaweza wakaenda kulisha mifugo, lakini pia na majani ya mahindi ambayo yanabaki mengi sana yananunuliwa na watu ambao ni wafugaji kwa ajili ya kwenda kulisha mifugo yao.
Sasa hivi hapa nataka tuwatangazie wafanya biashara wetu hapa kwamba wanapotaka kulima matikiti kwa sasa hivi tutakuwa na mbolea tunayo hapa hapa. Mawasiliano ni haya haya matikiti yetu na mamboga mboga, maparachichi haya ndio tunaweza kuzalisha hapa, ndio tunapata mbolea ya kilimo. Kwa kweli tunawashukuru sana halmashauri kwa kutuletea mradi huu.
Kwa upande wa mawasiliano ambapo tunafanya kukusanya zile taka ozo na kuweza kuzichakata kwa ajili ya kutengeneza mbolea na vitu vingine, pale tunachukua zile data kwa ajili ya kuweza kufahamu wingi wa taka zinazozalishwa pale, ambapo kwa mwaka wanazalisha zaidi ya tani 360 kwa mwaka, na katika hizi tani 360 tunaweza kuangalia kwamba kuna uwezekano mkubwa wa taka hizi zingeenda dampo moja kwa moja zingezalisha takriban tani 6.3 ya methane. Lakini kwa sababu ya uwepo wa kile kituo pale ambacho kinachakata zile takataka za organic kutoka katika lile eneo la soko, takriban tani 4.86 ya methane inakuwa recovered au inapunguzwa na kutokwenda landfill katika lile eneo, ambao ni sana asilimia 77.14 ya methane ambayo imeweza kuwa recovered katika lile eneo la soko la mawasiliano. Na kwa mantiki hiyo inaonyesha kwamba hizi data zinatupa mwanga au zinatupa projection ya kuona ni namna gani tukiweza Tukizisimamia vizuri zile taka za organic au takaozo katika jamii, tutakuwepo na uwezo mkubwa wa kuweza kupunguza uzalishaji wa hizi hewa ukaa kama kaboni pamoja na methane ambazo zinaenda moja kwa moja kuathiri ozone. Kwa hiyo tukiweza kufanya hizi jitihada kwa kutumia hizi data tulizonazo, tutaenda kupunguza kiwango kikubwa cha methane katika mazingira.
Kubwa zaidi ambalo uanzishaji wa kituo hili ambalo na halmashauri tunalenga ni kwamba imekuwa kama ni sehemu ya kujifunza. Kwa sasa hivi hapa Simu 2000 tunapokea wageni wengi sana, wanakuja kuona kwamba namna gani tumezibadilisha hizi taka na kuwa fursa, namna gani yale ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani yamewezekana. Na sisi tunatamani watu wengi waje wajifunze. Hapa ni eneo la sokoni. Kimejengwa kizimba kwenye eneo dogo sana, kinaweza kuhudumia soko. Lakini haya yanawezekana pia kwenye watu wanaojenga hizi apartments. Unakuta mtu anajenga nyumba zaidi ya 50 kwenye eneo moja, lakini udhibiti wa taka wake ukoje? Unaweza ukajenga kitu kama hichi kwenye eneo lako kwa saizi ya nyumba ulizonazo, ili wale watu wanaozalisha hata mabaki ya chakula kwenye zile nyumba wanaweza wakawa wanachakata yale mabaki ya chakula yanageuka yanakuwa mbolea. Kwa hiyo tunatamani kama sera zinavyosema kwa sasa kwamba tunatakiwa tuwe na uchumi rejelezi kwenye taka. Zamani tulikuwa tuna uchumi ambao unasema tunaita linear economy, ni uchumi wa moja kwa moja, yani kwamba taka inazalishwa mwisho wa siku inaishia dampo. Sasa hivi taka zinatakiwa zinazokwenda dampo ziwe zile ambazo zimeshindikana kabisa, kwamba inaonekana kwenye mzunguko wa uchumi haziwezi kurudi tena. Lakini kwa sasa tulipo, taka inayozalishwa ni mali. Wewe ukiona nguo yako imeisha, unahisi haikufai, ukiipeleka sehemu nyingine kuna watu watatengenezea urembo. Wewe ukiona matikiti yako yameoza hayafai kwa chakula, utapeleka kama hapa yatabadilika, yatakuwa mbolea ambayo mwisho wa siku itatumika kwenye maeneo mengine. Wewe ukinywa chupa yako ya plastiki ulimaliza kunywa maji, ukihifadhi kwenye eneo sahihi, utaona kwamba chupa ile tutauza kama plastiki. Wewe una kitu chochote ambacho kina asili labda ya chuma na kadhalika, utaona kuna watu watazichukua. Kwa hiyo tukiwa na uchumi rejezi, watu wote tukau practice kwa kiwango kinachotakiwa, tutafanya miji yetu itakuwa misafi sana. Tukumbuke taka zina uhusiano na kuongezeka kwa watu. Jiji kama Dar es Salaam watu wanaongezeka kila siku. Tusipokuwa na hii mikakati madhubuti kama hii, mwisho wa siku watu wataongezeka, watakuwa wengi na taka zitakuwa nyingi sawa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba tunapaswa kuwa na vitu kama hivi kwenye maeneo yetu mengi, kwenye makazi yetu, kwenye biashara zetu, ili tuweze kuchakata taka, ili tuweze kupata thamani ya taka zile ambazo zimezalishwa. Tukifanya hivi, tutapunguza sana kile kiwango cha taka kinachotupwa. Na tafiti zinaonyesha pia kwamba 70% ya taka zinazozalishwa zinafaa kutumika kwa matumizi mengine, zikarejelezwa. Sasa wote tukisimama kwenye hiyo 70% mpaka 80% tukarejeleza hizi taka, tutapeleka taka kwa kiwango kidogo sana. Waliokaa Dar es Salaam muda mrefu wanafahamu madampo yamekuwa ya kiama, yalikuwepo Kijichi, yamekuwepo Tabata, yamekuwepo Kigogo, dampo limekuwepo Vingunguti, leo liko Pugu, Pugu inaonekana imejaa, tutafuta sehemu nyingine. Yote kwa nini yanajaa? Ni kwa sababu hatukuwa na vitu kama hivi ambavyo vinasaidia kupunguza zile taka zinazokwenda dampo. Kwa hiyo tukiwa na vitu kama hivi, tukiwa na dampo, tutapeleka vitu vile vichache sana ambavyo vitakuwa kweli vimeshindikana kurudi kwenye uchumi ambao ni rejelezi. Mwisho wa siku madampo yetu yataishi muda mrefu, lakini watu wetu kwenye eneo husika watakuwa salama. Kwa hiyo ni wasii watu wote, watu wa Simu 2000 na wananchi wengine wote kwa ujumla, hii fursa tulioipata tuitunze ili mwisho wa siku iweze kutunufaisha. Hapa Simu 2000 paendelee kuwa sehemu sahihi ya kuishi, lakini pia kama halmashauri tuna mikakati ya kuongeza kwamba tuna Simu 2000 lakini tunatamani vituo viongezeke sehemu nyingi zaidi. Kwa hiyo tuna vituo vingine vinajengwa, kuna kimoja kiko Kiluvya, kuna kimoja kiko Goba, lakini pia kuna soko kama Mabibo linahitaji kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo kama serikali au kama manispaa tutaendelea kuwekeza na kuona ushiriki wa wadau kwenye maeneo kama haya ili mwisho wa siku tuweze kufikia ile adhma sahihi ya udhibiti wa taka, ili mwisho wa siku iboreshe afya na mazingira yetu kwa ujumla.